Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana. Inasema hivi kwamba njia 9 za kupata mtaji pesa kirahisi sana. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu mhanga wa kukosa mtaji pesa. Unataka kuanzisha biashara, huna mtaji. Unataka kuanzisha huduma, huna mtaji. Unataka kufanya jambo kubwa hapa duniani, lakini mtaji ndo changamoto kubwa kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikupe uhakika kwamba kupata mtaji ni kitu rahisi sana, na ukizingatia haya mambo 9, basi utapata mtaji kwa njia rahisi na utashangaa, utaanza kunishukuru useme, oh, kumbe Johannes ulichokisema nimekifanyia kazi na kimeleta matokeo. Sasa kuna njia 9 za kupata mtaji pesa. Chagua kati ya hizi, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Njia ya kwanza kabisa ni kutumia nguvu, ujuzi ama kipaji chako. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba una uwezo wa kutumia nguvu. Anza hata muda mwingine kusukuma mkokoteni. Anza muda mwingine kutumia kazi ya nguvu, kubeba mizigo au kufanya jambo ambalo litakuingizia pesa. Kama ni kuweza kuwaelekeza watu, tumika kama middleman, utoe taarifa kwa watu, uwaelekeze watu vitu ili waweze kulipa. Lakini kama sio hivyo kutumia nguvu, basi tumia ujuzi ulionao. Je, una ujuzi gani? Je, wewe unajua kufundisha? Unajua fundi cherehani? Au una ujuzi gani kwenye maisha yako? Una ujuzi wa internet? Tumia ule ujuzi kutengeneza pesa. Usitumie ule ujuzi kwa ajili ya kufurahisha watu na kuwatumikia tu watu, bali wakulipe kulingana na ujuzi ule. Lakini pia je, una kipaji gani? Watu wengi waliofanikiwa wakapata mitaji mikubwa, wakapata pesa nyingi, ni wale walioweza kutumia vipaji vyao kama chanzo cha kitega uchumi. Let's say unajua kuimba, tumia kipaji chako kile upate pesa. Unajua kuchonga, unajua kuchora, unajua vile vipaji vyako, usiwe unavitoa bure tu. Make sure unapo express your talent unapata return ambayo itakusaidia uboreshe maisha yako. Lakini hatua ya pili ambayo nakushauri kama njia ya kupata mtaji pesa ni kuanza kwa kujiwekea akiba kwanza. Inawezekana ujiulize maswali hivi, Johannes unaniambia nianze kuweka akiba na wakati sina biashara, sina huduma, sina nini, nifanye nini? Lakini kuweka akiba sio kitu ambacho kinahitaji uanze kwa kuweka kitu kikubwa sana. Una uwezo kwa kile kidogo unatumia idha nguvu au unafanya nini. Sasa kwa ile nguvu unayoitumia, ujuzi ulio nao, kipawa ulicho nacho, unatengeneza pesa. Anza kuweka kama akiba, usianze kujinyima. Usianze kutumia pesa yote. Tenga, tenga, tenga. Na baada ya kutenga kwa muda, basi utaweza kupata mtaji pesa ambao utaweza kusaidia kuja kufanya jambo kubwa, biashara kubwa au huduma kubwa ambayo ni ndoto yako kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kupata mtaji kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki. Inawezekana una ndugu ana pesa, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kuogopa. Emu wa face, usiogope. Kumbuka hapa duniani ukiwa ni mtu wa kuogopa kusema na huku unaumia, utateseka sana hapa duniani. Usiwe ni mtu ambaye unaogopa macho ya watu, unaogopa watu, unaogopa ndugu, unaogopa marafiki. Waombe, hata kama akikukataa usiogope, kwa sababu jua amekataa. Huenda ipo siku anaweza kukumbuka, lakini pia unapojaribu huyu akikataa, ndio utaweza kujua kweli huyu amekataa, na pia itakupa namna ya kumove on na kuangalia kitu kingine. Ndio maana ukifuatilia bilionea Jack Ma anasema kwamba yeye kabla ya kuja kuwa bilionea, anakwambia aliapply ili awe polisi, lakini amekataliwa mara nyingi sana na hisi kuliko watu wengine wote hapa duniani. Na wewe usiogope kukataliwa. Kukataliwa ni ticket kwamba unatengeneza njia na unajua ni wapi ulipo, wapi uende na nini ufanye kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kizingatie ili kikupatie mtaji pesa ni kwamba unaweza kupata mtaji pesa kutokana na njia ya kudunduliza au kuuza vitu binafsi. Inawezekana una simu kubwa lakini unalia huna mtaji. Uza simu ile, anzisha hata mradi wa kuku au anzisha mradi wowote tu, hata wa kuuza maji tu ya kandora au maji yoyote, au kusambaza maji au kufanya jambo lolote ambalo unalipenda kwenye maisha yako.
Usiwe ni mtu ambaye unapenda kuuza, kuwa na vitu na kumiliki vitu vya fashion huku hauna hela wala huna biashara wala hutoi huduma wala hufanyi jambo lolote. Huyu ni kujisifia kwamba nina simu kali, nina nguo kali, nina kompyuta kali, lakini hivyo vyote havikuingizii pesa. Huo ni umaskini na ni kitu ambacho lazima ukipige vita kwa sababu kitagharimu maisha yako yote. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kitakuwa ni njia yako ya kupata mtaji pesa ni kwamba kutafuta kazi ya ziada. Inawezekana una kazi ni kazi unayo lakini haikulipi vizuri. Basi using'ang'anie ile kazi tu kwamba umetoka basi ni muda wa kupumzika. Unapotoka labda ni saa 12 kazini, tafuta kazi ambayo una uwezo wa kufanya usiku hata masaa 3, masaa 2, masaa 4 ambayo itakuwa inakupa pesa ya ziada. Kumbuka kadri unavyokuwa unaanza hauna mwelekeo wote, lazima utumie nguvu zaidi, jitihada zaidi kabla ya mambo yako kukaa sawa. Kwa ukiwa ni mtu wa kutaka utetee afya yako, utetee mwili wako, utetee kwamba mimi nitachoka, basi nakupa uhakika utakufa maskini wa kutupwa hapa duniani. Sasa usikubali kuja kufa maskini, anza kujituma hata ufanye kazi kwa muda wa ziada ili upate pesa ambayo itakusaidia uanzishe biashara na ufanikiwe zaidi. Lakini njia ya sita ni kutumia wawekezaji au kufanya ubia na watu wengine. Leo unataka kuanzisha biashara, una wazo zuri la biashara, una uwezo wa kutafuta mbia akawekeza kwenye biashara yako, akawekeza kwako. Au muda mwingine unaweza ushirikiane na mtu ambaye na yeye ana ndoto kama ya kwako, mwanzishe, kwa sababu hiyo itapunguza gharama na nyote mtachangia gharama. Sasa zingatia hilo na kupa uhakika utapata mtaji pesa. Lakini cha saba ni kupata mtaji pesa kutoka kwa vikundi vya kuweka akiba na kukopa. Sasa inawezekana unataka mtaji wa kuja kuanzisha biashara kubwa. Sasa unaweza ujiunge kwenye vikundi kama SACCOS, kama vile vikundi vya kina mama au vya kina baba, vyovyote vile. Wewe jiunge kule unapokuwa unatoa akiba kama kidogo kidogo, mkiwa mnachangia kama hisa, at the end of the day mnakuja kugawana, au mbali na kugawana pia huwa kuna kutoa mikopo kwa watu ambao wameweka akiba zao. Sasa na wewe tumia hiyo mbinu ili upate mtaji pesa na maisha yako yasibaki ya kutia huruma na ufanikiwe kirahisi hapa duniani. Lakini njia ya tisa, I mean njia ya nane ambayo nakushauri izingatie kwa sababu na hii itakusaidia ni kwamba ni njia ya mali kauli au ugavi. Inawezekana unataka kuwa na mtaji pesa, lakini una pesa ya kuanzisha biashara, kuanzisha duka au kufanya jambo lolote. Sasa una uwezo wa kutumia hali ya mali kauli. Kinachotakiwa pale ni uaminifu wa hali ya juu, kwamba yule mwenye mali, mwenye pesa akuamini kwamba huyu nampa mzigo wangu, nampa bidhaa zangu, ataenda auze, ataniletea mtaji wangu na faida yangu kidogo, na yeye kitakachobaki pale juu atakitumia kama faida, na hiyo faida basi itamsaidia apate mtaji pesa. Kwa hiyo zingatia, unapokuwa hapa duniani unaishi na watu, ishi ukiwa ni mwenye hekima kwanza. Pili, uwe na nidhamu. Tatu, uwe ni mwaminifu. Ukiwa na hivi vitu vitatu, nakupa uhakika utaaminiwa. Yaani utatumia pesa za watu kutajirika. Utatumia pesa za watu na hautoharibu pesa za watu, na at the end of the day utapata humo humo pesa zako na utafanya mambo makubwa na utatajirika kwa njia rahisi. Lakini cha tisa na cha mwisho ambacho nakushauri kizingatie na kifanyie kazi, kwa sababu kitakusaidia upate mtaji pesa, lakini pia unaweza kutoa pesa kufata taasisi mbalimbali za kifedha. Inawezekana, kumbuka kanuni hii ni hatari sana, hususan kama unaanza, kwa sababu hii inakuwa na vigezo vikubwa sana ambavyo vinakuhitaji ulipe riba kubwa, au hata kama ni ndogo, lakini lazima kuna vigezo na masharti kwamba lazima uwe na mdhamini, uwe na mambo yote ambayo yanahitajika. Sasa njia hii lazima uwe tayari kuifata kama unajua pesa yangu naitokuchukua sio ya kwenda kutumia ovyo. Pesa yangu naichukua, nina biashara ambayo imeshaanzishwa. Lakini kama unachukua mkopo benki au sehemu kwamba unaenda kuanzisha biashara, tegemea kuja kufilisiwa au kuja kupoteza heshima yako, kwa sababu unajikuta pesa ikishapotea basi lazima ulipe gharama. Zingatia hizi njia 9 za kupata mtaji pesa. Ukizingatia ukazifanyia kazi, na kupa uhakika utapata pesa yote unayohitaji hapa duniani. Utafanikiwa sana hapa duniani, utakuwa mtu mkubwa hapa duniani na maisha yako yatabaki kuwa ya thamani. Hilo success story.
Be a shining star. Thank you for watching.